Waandishi mna principle moja, sijui tulianzisha, nadhani kabla yetu sisi walianzisha kaka zetu, na inaendelea na sasa imekuwa utamaduni kwamba mtu akija kwenye press, yule mzungumzaji hata akiwasalimia mnakuwa mjibu. Sijui nani kawaambia hili ndio jambo sahihi. Salamu haihusiani na uandishi wako. Salamu aleikum. Huo ndio uandishi. Naitikia. Naona press nyingi mkiuliza salamu na ifaka vile mko serious sana, maana yake hatuitikie hata salamu sisi. Ndugu zangu wanahabari, kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito wangu kwa short notice ya leo kutoka saa 4 mpaka saa 7 hii saa 8 na karibia kufika hapa. Najua hamu yenu kunisikiliza na ongea vitu gani. Kama ilivyo desturi, mshakuwa na hisia leo aje tenda kuongelea hiki, mwingine hiki, mwingine hiki, lakini surprise ni kwenu. Leo nimekuja hapa nikiongozana na mke wangu ambaye ndio makamu wa mwenyekiti wa taasisi ya Haji Manara Foundation, lakini na operation manager wa Manara TV. Tuko hapa kuzungumzia jambo ambalo mwaka jana tulilifanya na mwaka huu tutalifanya inshallah. Kupitia Haji Manara Foundation tuliandaa mashindano ya kusoma. Naomba ieleweke vizuri, kuna kuhifadhi kama aliyofanya jana Kishki na wanaofanya watu wengi, sisi ya kusoma Qur'ani, lakini hii ni kwa watu maalum. Unakuja pale na mashafu yako au juzuu yako, au kama umehifadhi much better, unakuja unasoma kwa dakika chache, anakuja mwingine. Wasomaji wenyewe tuliowakusudia, tuliowaita watu maalum, ni celebrities wetu, ni viongozi wetu wa serikali na vyama vya siasa na asasi za kiraia na taasisi nyingine, wakubwa wetu wanaongoza taasisi za kicorporate hapa nchini na watu wengine wote mashuhuri, wakiwemo watangazaji, wacheza mpira, wacheza basketball, yani watu ambao wana ushawishi katika jamii. Lengo hasa ni moja, ni kuwa-inspire vijana na watoto waendelee kusoma Qur'an na waone fahari, waone fahari kama mtu anaposoma Qur'ani aone fahari. Kumekuwa na dhana kwamba Qur'ani ni ya watu maalum fulani. Tunataka tufanye kila mtu aone raha kusoma Qur'ani, hasa katika mwezi huu ambao Qur'ani imeshushwa ndani ya Ramadhani hii. Wasanii, watangazaji, viongozi, tutajumuika kwa pamoja kumotivate new generation, kumotivate watoto. Akishamuona pale waziri anasoma Qur'ani, mtoto anakaa kwenye TV au kijana mdogo, waziri katika sekta fulani hivi, asa da, hata huyu anasoma Qur'ani, na yeye atapata hamu ya kujifunza kusoma Qur'ani. Akimuona msanii mkubwa anayemuona kila siku anaimba, anasoma Qur'ani, anakuwa motivated na yeye kusoma Qur'ani. Imefanyika mashindano mengi, kazi kubwa imefanywa na inaendelea kufanyika, lakini sisi kwanza tunawapongeza wote walioandaa mashindano na wanaoendelea kuandaa ya kuhifadhi Qur'ani, ya kusoma kwa njia ya tajwidi. Lakini sisi tunataka twende mbali zaidi, tuongeze namba ya watoto wa Kiislamu kujifunza kusoma Qur'ani. Ndio maana tunatumia kundi la watu hawa kuendelea kushawishi watu wasome Qur'ani. Siku hizi madrasa zimepungua sana.
Zimebaki kwetu tu Uswahilini, lakini maeneo mengine namba ya watoto kujifunza Qur'ani imekuwa ndogo sana. Imagine pale binti wa Kitanzania ana miaka 8, 9 anamuona msanii kama Zuchu anasoma Qur'ani, anamuona mwigizaji pale kama Asma anasoma Qur'ani, na yeye kila siku anafuatilia tamthilia zake. Maana yake ni kwamba atakuwa motivated automatic, anaona kumbe kusoma Qur'ani ni ujiko. Mwaka jana tulifanikiwa sana, alhamdulillah, waliokuwepo wanajua tulifanyia hapa Serena Makei kule. Mwanzo wakati tunatangaza watu wakasema, oh, unajua Haji anachukua watu wanaenda pale, watavaa wanaume watavaa vipuri, wanawake watakuja vichwa wazi, ikawa bla bla nyingi sana zilisemwa, bado kidogo zinikatishe tamaa, lakini nikasema hapana, ili jambo kadri ninavyoliona mimi litaleta manufaa kwa jamii. Tukalifanya. Wale wasanii ambao wanaonekana kama labda masela au hawajitandi, wote wamekuja vizuri, wamesoma vizuri, waliopata nafasi ya kusoma ikamotivate sana, kiasi cha Mufti wa Tanzania Samah Sheikh Zubeir, Sheikh Nan Zubeir akanita ofisini kwake, akanipa tuzo maalum kwa kufikiria kuwashirikisha watu mashuhuri kumotivate. Katika tuzo zote nilizopata mwaka jana, ile kwangu ndio best award, kwa sababu ilipigwa vita sana. Watu wetu unajua, hapa tukitoka, unajua mkiandika niyo Tanzania wanapeleka wasanii kujua, haiwezekani. Nao ni sehemu ya watu. Pengine hawa watu baada ya kumaliza pale mashindano, Mungu akawapa taufik ya kurejea moja kwa moja. Rami Galis, mwigizaji mashuhuri Tanzania, mwaka jana baada ya kutoka pale akaniambia, unajua kaka, imenijia kitu mi mwaka huu baada ya mashindano haya kuna kitu Mungu naomba anisaidie nikiwezeshe. Kitu gani? Akaambia, mwaka huu kabla hajafika Ramadhani ijayo nitaoa, nitakuja kwenye mashindano yajayo nikiwa na mke. Na kafanikisha, kaoa. Watu wengi wamebadilika, nyinyi hamuoni tu. Kuna matendo fulani ukikaa katika jumuiko la watu wa dini unaambukizwa. Kuna baadhi ya mambo unaacha, wengine hawawezi kuacha yote, hatujajaliwa kuacha yote kwa mpigo, lakini kidogo kidogo. Sasa hawa kama sehemu ya jamii wana mchango wao katika kufanikisha hili jambo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuja tena. Tutaandaa mashindano na inshallah tumekubaliana tufanyie hapa hapa. So far ratiba ni tarehe 30 March mwezi 29 Ramadhani. Yaani Ramadhani itakuwa Ramadhani ya 29. Kizungu itakuwa Jumapili ya tarehe 30. Na mashindano haya kwa nini tunayaweka mwezi 29? Waislamu mnafahamu mwezi 29 ndio siku ikifika magharibi tunaangalia mwezi. Je, kesho Idi? Sasa mwaka jana tulipata bahati Idi ikatangaziwa hapa hapa Serena kupitia kwa Naib Mufti Sheikh Ali Khamis Ngeruko. Tumemaliza pale, washagaiwa zawadi, Mufti akatangaza mwezi tokea BAKWATA hapa ukaenda live, kwa sababu ilikuwa live kwamba mwezi umeonekana sehemu fulani, akitangaza naibu mufti. Kwa hiyo tunataka tuifanye tena mwezi 29, ni yaumu shaq. Kama mwezi utaonekana watatangazia hapa hapa. Tumewalika viongozi mbalimbali wa kitaifa. Naomba kidogo sauti ndugu yangu, usiwahi content, bado sijamaliza. Mwezi utaonekania hapa, basi tutatangazia hapa. Tumewalika viongozi tofauti tofauti mashuhuri wa ndani na nje. Wengine tutawataja mgeni rasmi, tutamtaja wiki ijayo, tutamtangaza. Lakini zawadi ya mshindi wa kwanza wa mashindano haya atapata safari ya kwenda Maka kufanya ibada.
Ya hija au ya umra. Yaani katika wale watu mashuhuri watakaosoma, taasisi ya Haji Manara Foundation kama atakuwa mshindi wa kwanza, tutagharamikia kila kitu kwa safari aidha ya hija au ya kwenda ibada ya umra. Hija ndogo mnasema. Umeona? Lakini kutakuwa na zawadi nyingine kama tulizozitoa mwaka jana kwa washindi wengine wote. Utaratibu wetu ni ule ule. Wanawake watakaa upande wao, wanaume upande wao. Ndio miongozo ya dini yetu inavyosema. Wanawake watasoma upande wao kwa wale watakaoshiriki, na hali kadhalika wanaume. Tumewalika safari hii katika kuboresha, katika kupendezesha, katika kuinogesha mashehe wakubwa kutoka Mombasa, kutoka Lamu, lakini na jaji tunamleta kutoka nje, aidha Misri au Morocco. Tushaanza mawasiliano, wiki ijayo wakati tutakapomtangaza mgeni rasmi tutamtangaza na jaji. Wito wetu kama Manara Foundation ni kuwaomba watu wa mabenki, watu wa taasisi, wale ambao wana ushawishi katika jamii watoe nafasi ya kushiriki kwetu. Viongozi wa kiserikali. Hakuna, yani hasa lengo sio ushindani. Hizo zawadi tunazitoa katika kuyapamba tu mashindano. Waje. Tuna mawaziri, tuna manaibu mawaziri, tuna wabunge, tuna wakuu wa wilaya, tuna wajumbe wa baraza la wawakilishi. Hawa tungehitaji sana, hawa na watu, lakini na wasanii wengi wanaweza kusoma Qur'ani. Wasanii wengi hawa wamepita pita madrasa hawa. Wote karibu 90% ya wasanii wameanza kuingia kwenye sanaa kwa sababu walianza kupita madrasa wakajifundisha kaswida. Wengi hao mnaona laghni zao zile kina Mbosso, kina Lavalava.
Umesema kwa safari hii atapata safari ya kwenda Umra, ambaye ni mshindi mmoja. Sasa watu wanaweza wakajiuliza kidogo, mna mtu mmoja kama mbona kuna kaupendeleo hivi, kwani labda asingekuwa watu wawili au kukawa na zawadi tofauti kwa mtu wa pili labda na watatu, kwa nini ni mtu mmoja tu? Lakini ndugu yangu Kendrick hapa amesema pia unaruhusu swali nje ya mada yetu. Najua Haji, wewe ni mtu pia wa mitandao ya kijamii, unapita na unaona kila kitu kinachoendelea. Natamani kusikia kauli yako kuhusiana na kauli pia ya aliyewahi kuwa mke wako Rushaina, ambaye kuna voice note pamoja na chats ambazo najua wewe ni mtu wa mitandao, pengine umekutana nayo, unaweza pia ukatuambia chochote.
Hili la kwanza labda sikulifafanua, tumetangaza zawadi kuu ya namba 1, lakini lazima, na nimesema kutakuwa na zawadi nyingine kwa washindi, lakini na washiriki wote, kwa sababu hawa wanaenda kufanya kazi ya Mungu, hawa wanaenda kufanya kazi ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ile tendo la kushiriki tu lazima tukuriward. Kwa hiyo zawadi ya kwanza ndio itakayokuwa hiyo ya mtu kwenda Maka, lakini tutakuwa na zawadi nyingine tofauti tofauti kwa washiriki au washindani watakaoshika nafasi ya pili, ya tatu na kadhalika. Swali lako la pili ingawa liko nje ya mada, lakini sio kila jambo lazima tujibu. Kila mtu ana staili yake ya maisha. Wengine ili uende mjini lazima umseme fulani, kwa sababu utazungumziwa kwa kipi? Sasa lazima kwa hiyo na kumsema huwezi kumsema kwa mazuri, lazima umseme kwa mabaya, lazima umdhalilishe, lazima umfedheheshe, ili kile unachokisema, kwa sababu ni waandishi mnapenda story hizo, ndio kiende. Sasa hatuwezi kujibu, namwachia Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi na aliyewaumba wao walio bora zaidi.
Labda samahani Haji, nijazie hapo hapo.
Ngoja
Labda nijazie hapo hapo.
nimalizie. Sisi ni binadamu.
Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, nimewaumba wanadamu katika maumbile yaliyo bora kabisa. Kwa hiyo yeye aliyetuumba ana sababu zake, na wewe ulioumbwa ukajiona bora zaidi, basi jua ana sababu zake. Lakini hatari kumkufuru Mungu, sisi tunazaa hatari. Muona mmoja juzi kasema bwana aanikwe juani, sema astaghfirullah alazim. Binadamu mwenzio huyo unayemsema hivyo, hatari sana Tanzania imekuwa. Lakini sasa lazima ndo nchi yetu, na watu wanaona wanasikia. Sasa utafanya nini? Utaenda kushtaki, utaenda kushtaki. Kwa nini ushtaki? Sema alhamdulillah. Mungu hufanya malipo yake hapa hapa kabla hujaingia kaburini. Kwa hiyo sisi tukidhalilishwa hivyo, tukitukanwa hivyo, hatuoni kama kuna haja, as long as hatuumii. Yani sijui ward ya hospitali ambayo utakuta mgonjwa pale kaekiwa drip ya damu au maji, huyu bwana akatukanwa kwenye mtandao. Kwa hiyo waacheni waseme, ila na waasa, dunia tunapita, dunia tunapita. Mnaweza mkataniana, mnaweza mkaa, lakini kufika mahali ambapo sio sawa. Lakini kwa kifupi jibu lako ni kwamba nimeona na nimesamehe.
Mashallah. Kaka Haji, nikupe pongezi kwanza. Hii ni mara ya pili unafanya kitu kama hiki kwa ajili ya swala zima la kusoma Qurani kwa mastaa. Imekuwa ya utofauti. Natamani nifahamu kitu kimoja. Nini hasa ulifikiria mpaka ukaamua kuweka Haji Manara Foundation lakini pia wanasoma Qurani, wahusika wakubwa ni mastaa na sio watu wa kawaida?
Mashindano ya kwanza sio mastaa peke yake, iwekwe vizuri, mastaa na watu mashuhuri wakiwemo viongozi. Safari hii tunataka kuwashirikisha mpaka mabalozi wa nchi ambazo mabalozi wake ni Waislamu. Lengo ni kumotivate generation mpya. Hawa wanasikilizwa sana, waigizaji, waimbaji, wana washabiki wengi, wote mashahidi hapa majumbani hapa. Watu wamekariri nyimbo za watoto, wamekariri nyimbo za kina Diamond na kina Zuchu, utashangaa wewe. Sasa kwa nini wasende kuwakaririsha kwamba kusoma Qur'ani ni jambo jema? Kuna dharura kidogo, dakika moja narudi bibia. Wasanii tunawaomba sana waje katika jambo hili, washiriki, waonyeshe uwezo wao katika eneo lingine, na watasaidia, watapata thawabu. Kwa hiyo nadhani kwa leo, kwa muktadha huu, hayo ndio nilowaitia. Naomba support yenu, na nyie waandishi, nyie mna ushawishi. Mwaka jana mshindi alikuwa nani? Alwatan Ngoda, si ndio? Ngoda, mtangazaji, mwandishi mwenzenu. Na walikuja wengi kushiriki, na nyie mnaojiona kwamba mnao nafasi ya kushiriki, kushindana, tutatoa utaratibu maalum kupitia Manara TV namna ya kushiriki. Hakuna kiingilio. Haya mashindano hayatakuwa na kiingilio wala washiriki, hamna kiingilio. Wewe toa tu confirmation kwamba mimi nitashiriki mashindano haya siku fulani, basi. Tarehe ni hiyo 30 Machi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki taasisi yetu, mbariki Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, bariki Tanzania na aendelee kuibariki bara la Afrika. Shukran sana. Taruhusu maswali.